Asubuhi ya leo, siku ya Jumamosi, wakati wa wikendi. Ninajua kwamba wengi huwa ni siku yao ya kupumzika pale, wengine wanakuwa yani na mambo tu tofauti tofauti. Lakini wakati ambapo unaingia katika siku yako ya wikendi, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili hizi baraka ukaweze na kuzipokea wakati ambapo yani unaendelea tu na mipango ya kwako, unatulia mahali ambapo upo. Ninajua kwamba baraka utaweza na kuzipokea kwa wingi kupitia hiki kipindi. Basi mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutuletea hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo yeye mwenyewe ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Hivyo basi, karibu sana tuendelee na kubarikiwa pamoja. Pastor Mary Kamau kutoka ABC Kiatineni, Kiatineni Pastorate yuko hapa tayari kabisa kutuletea hayo yote.
Kuwasalimu asubuhi ya leo watazamaji wangu, hamjambo nami sijambo, karibu katika ibada ya asubuhi ya leo. Na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa maana umekuwa nasi kipindi hicho chote. Baba wa mbinguni tunakushukuru. Zidi kuwa pamoja nasi, zidi kusimama nasi na utubariki Baba wa mbinguni kupitia neno lako takatifu. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amina. Wazo la siku ya leo tutalipata katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8 mstari ni wa 18. Warumi sura ya 8 mstari wa 18. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mada ya siku ya leo ama asubuhi ya leo ni matumaini katika majaribu. Hata Mungu ananena nasi asubuhi ya leo na kutuambia hata kipindi ambacho tunapita katika mapito, kipindi ambacho tunapita katika majaribu, kipindi ambacho tunapita katika majaribu ambayo yanakaa yanafanana na moto, ama tunapita katika mateso, yupo pamoja nasi kutupa matumaini. Yupo pamoja nasi kutupa nguvu za kuendelea na mbele. Yupo pamoja nasi ili tukaweze kuona mkono wake, kwa maana ametuambia mateso tusiyahesabu, bali tuhesabu utukufu utakaofunuliwa kwetu. Mpendwa mtazamaji wa asubuhi ya leo, Kwaresma utukumbushe ya kwamba mateso si ya milele, ama mapito si ya milele, majaribu si ya milele. Hata kama unaungua, haungui milele. Itafika wakati Mungu akuponye, itafika wakati Mungu atende, na itafika wakati Mungu akukumbuke katika mapito yako na katika majaribu yako na katika mateso yako, na utaweza kuona nguvu za Mungu. Kwa hivyo kuna matumaini kati ya majaribu. Tujue ya kwamba tunapokumbana na shida, tunapokumbana na matatizo, tunapokumbana hata na majaribu na mapito na mateso, mateso siyo ya milele. Mungu yupo pamoja nasi kututia nguvu. Mungu yupo pamoja nasi kutupa matumaini. Tujue ya kwamba mateso ya sasa si kitu mbele ya utukufu wa Mungu. Tujue ya kwamba mateso ya sasa ama shida za sasa sio kitu mbele ya Mungu. Mungu anasema atafanya njia hata pasipo na njia. Mungu anasema hata atatengeneza njia pasipo na njia. Ataleta mwanga pasipo na mwanga, palipo na giza. Kwa hivyo tujue ya kwamba wakati ambapo tuko katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunaweza pitia majaribu, tunaweza pitia mateso, tunaweza pitia hata changamoto za ulimwengu, lakini Mungu yupo pamoja nasi kwa ajili ya kutuletea Utukufu. Jambo ya pili pia tujue Mungu anatengeneza njia kwa ajili yetu. Mungu anatengeneza ushindi kwa ajili yetu tunapopitia katika majaribu. Na Mungu yuko na mipango mizuri juu yetu kama vile ametuambia katika kitabu cha Yeremia. Yuko na mipango mizuri juu ya maisha yetu, juu ya kila jambo na hata juu ya vile tunavyomwabudu. Mungu yuko na mipango mizuri na anatutengenezea ushindi wa baadaye. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu hata katika matatizo, katika mateso na katika dhiki hatuachi kamwe. Mwenzako anaweza kukuacha, marafiki yako anaweza kukuacha, lakini Mungu anasimama nawe mpaka mahali unapopata nguvu na mahali unapopata ushindi, na ndiye anayekupa huo ushindi. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi kipindi hiki na ataweza kutushindania na ataweza kutushindia, na mateso yataisha na utukufu utakuja, utukufu utokao kwa Mungu. Tujue jambo la tatu pia. Kunayo tumaini. Mungu anajenga tumaini yetu. Mungu anatayarisha matumaini yetu. Tujue ya kwamba tukimtumainia Mungu atazidi kutushindia. Tukimtumainia Mungu tutazidi kumuona. Tukimtumainia Mungu tutazidi kumuona akijidhihirisha na akitenda pamoja nasi katika kila jambo. Kwa hivyo cha maana mpendwa, shikilia imani hata wakati wa maumivu. Cha muhimu msikilizaji ama mtazamaji ni kushikilia imani pindi hata wakati kipindi ambacho uko katika maumivu. Kushikilia imani kipindi ambacho hata uko katika majaribu. Kushikilia imani kipindi ambacho hata uko katika mateso. Maana anatuambia tukiwa na imani thabiti tutaweza kuhamisha milima. Tukiwa na imani thabiti tutaweza kuomba na ataweza kusikia maombi yetu, na zaidi ya yote ataweza kutujibu. Kwa hivyo tumuombe Mungu atuongezee imani. Tumuombe Mungu atuongezee imani hata katika mateso. Atuongezee imani hata wakati ambapo tunaumia, hata wakati ambapo tunapita katika majaribu, katika mateso. Kwa maana wakati ambapo unaingia katika shida, ndio wakati ambao unajua marafiki zako ni kina nani. Wakati ambapo unaingia katika shida, ndio mahali ambapo unajua ya kwamba Mungu yupo pamoja nawe, kwa maana hakuachi. Anasimama nawe, anakutia nguvu, anakupa ushindi. Kwa hivyo tujue ya kwamba hata marafiki wanapotugeuka, hata marafiki wanapotuacha, Mungu hatuachi. Mungu anasimama nasi na anatushindia na anatupa tumaini katikati ya majaribu. Anatupa tumaini katikati ya mahali ambapo tunaona tumefika mwisho. Kipindi ambacho tunaona tumefika mwisho, Mungu anatokezea na kujidhihirisha. Kipindi ambacho tunaona tumeanza kukufa moyo, Mungu anatutia moyo na kutuambia tuendelee na mbele. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, tujue ya kwamba Kwaresma inatukumbusha hiki kipindi cha mateso sio cha milele. Hiki kipindi cha majaribu sio cha milele. Hiki kipindi cha shida sio cha milele. Mungu anatupenda na bado yuko pamoja nasi, anasimama nasi kutushindia, anasimama nasi kutuonekania, anasimama nasi kututia nguvu, na tujue ya kwamba akitutia nguvu anazidi kutuongezea imani, nasi tunazidi kumwamini na tunazidi kuwa pamoja naye, na hata anapotushindia tunaona uwepo wake, tunaona nguvu zake, na tunazidi kumshukuru. Kwa hivyo tujue neno limetuambia tusiyahesabu mateso kama kitu, tusiyahesabu majaribu kama kitu, tusiyahesabu pia mapito kama kitu. Tuone utukufu Mungu anaotuletea na tuone utukufu Mungu anao.
anaoandaa kwa ajili yetu, ili tukazidi kumtegemea na ili tukazidi kujua ya kwamba majaribu sio ya milele. Majaribu ni ya kutujenga kiimani na hata mapito ni ya kutujenga kiimani, na tushikilie imani yetu wakati wowote, kwa maana Mungu atazidi kusimama pamoja nasi. Hata wakati ambapo umepoteza kazi, hata wakati ambapo unatafuta kazi na upati, jua ya kwamba Mungu yupo pamoja nawe. Shikilia imani yako mpendwa, na Mungu ataweza kukuonekania. Mungu ataweza kujibu maombi yako. Mungu ataweza kukukumbuka na Mungu ataweza kukuinua kipindi ambacho unajiona uko chini. Kwa hivyo shikilia imani yako, usipungue kiimani, hata usiende chini, hata usianze kulalamika, usianze kuona ya kwamba Mungu amekuacha. Jua ya kwamba Mungu yupo pamoja nawe kukushindia, Mungu yupo pamoja nawe kukutia nguvu, Mungu yupo pamoja nawe kukupa matumaini, na Mungu yupo pamoja nawe kwa maana anatuambia tukimtafuta kwa njia ambayo inafaa, na zaidi ya yote pia tukimuomba kwa njia ambayo inampendeza yeye, ataweza kusikia maombi yetu na ataweza kutujibu. Chako tu ni kunyenyekea, kumtafuta Mungu, kumwita Mungu wakati huu wa majaribu, wakati huu wa mapito, wakati huu wa mateso, na Mungu ataweza kujidhihirisha kwako na Mungu ataweza kukushindia. Kwa hivyo tushikilie imani zetu, tushikilie kipindi hiki cha maumivu, tuone Mungu na tujue yupo pamoja nasi na atatushindia wakati wowote ambapo tunamhitaji, ataweza kujidhihirisha na ataweza kutushindia. Mungu atubariki na ambariki neno lake. Na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umetupa. Bariki watazamaji, zidi kuwainua, na hata Baba wa mbinguni hiki kipindi ambacho kinatukumbusha ya kwamba Baba wa mbinguni mateso sio ya milele. Upo pamoja nasi kututia nguvu, upo pamoja nasi hata kutupa tumaini. Zidi kusimama nasi na utuonekanie siku yote, neema yako izidi na kututosha. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba. Amina.
Maumivu ya sasa ni ya muda, ama majaribu na changamoto ni za muda tu. Hapa Paulo anatuonyesha na anatufundisha kwamba yani hizo changamoto, majaribu ambayo huwa tunakumbana nayo hayawezi yakashinda, hayawezi yakashinda ama kufanana na uzuri wa milele unaokuja. Uzuri wa milele kutoka wapi? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana yani tutasherehekea hata kuingia katika ufalme wake, maana tuliweza na kushinda hayo yote, kushinda majaribu, kushinda changamoto. Utukufu wa Mungu ni wa kudumu. Ule utukufu wa Mungu ambao tunaungojea, ambao tutaweza na kuona ni wa kudumu wakati wote, ambao unategemea Kristo ni bora zaidi na ni mkubwa zaidi na ni wa kudumu kuliko maumivu yoyote ambayo tunayapitia. Hivyo basi, changamoto ambazo unazipitia kwa sasa, unaziona kwa sasa, ni za muda tu, na haziwezi zikapita utukufu wa Mwenyezi Mungu ambao tunaungojea. Tumaini na uvumilivu. Tunaweza kustahimili majaribu kwa sababu tunajua Mungu anatufariji, na pia kwa sababu tunajua kwamba ataweza na kutukomboa. Yeye tu ndiye ataweza na kututoa pale. Yeye tu ndiye ataweza na kutusaidia ili tukaweza na kuibuka tukiwa washindi. Hivyo basi tusimame imara, imani yetu isije ikayumba yumba. Tumtegemee Mwenyezi Mungu tukijua kwamba wakati wote yuko pamoja nasi, wakati wa yoyote tukipitia hizo changamoto yuko pamoja nasi. Yeye hatuachilie, yeye yuatupenda wakati wowote ule, na ataweza na kutufariji. Ninakutakia wikendi njema, siku yako ikawa ni ya baraka. Ukiwa na shughuli zako pale, Mungu akakutangulie. Wale ambao wako na hafla za kufurahia, wengine maybe wako na huzuni, Mungu akawaonee mema yake, akawafariji. Na muwe na wakati mwema na pia siku njema. Shalom.